Matokeo mengi yanatokea, kufungwa, draw au nini, lakini ndugu zetu wametoka, na sisi Yanga ndio timu ambayo inaenda kuwakilisha nchi. Yanga inakwenda kuwakilisha nchi. Kwa hiyo natakiwa tuisapoti timu yetu huko mbele tunapoenda ndio tunaenda kupambana zaidi, umeona? Kwa hiyo Yanga inakwenda kuwakilisha nchi. Naomba dua kidogo jamani, dua.
Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na ardhi, ukaumba vitu vyote. Yanga inaingia kwenye nusu. Mungu asante sana. Naomba Yanga tuchukue vikombe vyote vya ndani na nje. Kikombe cha shirikisho kinakuja hapa na mwakani tuchukue cha klabu bingwa tutokee hapa. Mwenyezi Mungu, huyu injinia akili yake moja ni sawasawa na viongozi wote wa Simba. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto, Simba nzima. Amina.
Wanapigwa, wanapigwa. Yoyote anayekuja mbele yetu tunapiga. Hatuachi mtu yoyote anayekuja mbele yetu, kipigo.
Ile ni timu ambayo ilifanya vizuri sana kuanzia ilipoanzia mpaka hapa inapoenda semi finali.
Sisi yani tunafanya sisi yani tunafanya vibaya.
Tofauti na timu ambazo mko
Sisi kwani timu yetu inafanya vibaya?
unayo matokeo ya
Timu yetu sisi inafanya vibaya?
wa South Africa hao ambao mnakwenda kukutana nao.
Yanga ndio timu bora. Yanga ndio timu bora jamani, tusiongee sana. Tukawakilishe nchi jamani. Yanga inakwenda kuwakilisha nchi. Yanga inakwenda kuwakilisha nchi jamani.
Lakini ushindi ambao umeupata leo uliutarajia binafsi?
Of course nilijua kutufunga hawezi. Hata ile mechi ya dabi wametufunga kwa sababu ya uchawi wao, sio wao wenyewe.
Watu walihisi kwamba leo mkiwapiga mvua nyingi sana ya magoli, lakini haikuwa hivyo. Mmefeli wapi?
Lakini tufunge tusifunge tumefanya nini?
Kipi ambacho kimekwamisha leo mjashinda kwanza?
Magoli tumeona tuyakosa mengi, lakini sio tatizo, tufunge tusifunge nini?
Mmeingia sawa, lakini leo mmefeli wapi?
Lakini hakukuwa na mshambuliaji, shida ni nini hasa kwa siku ya leo?
Mbona watu hawajaelewa?
Jamani, mimi na hakika nyi watu ni Simba.
Watu hawajatarajia kwamba
Nyinyi ni Simba kwa sababu mmekazania sana hili swala. Nimeshawaambia Yanga ni timu bora. Tumefuzu, tumeenda.
sawa.
Waliobaki na timu mbovu, ndio maana amebaki. Sisi tuna timu nzuri ndio maana tumeenda.
Wape pole watani wenu ambao jana wao wameaga mashindano rasmi.
Leo hatulali leo. Leo hatuwezi kulala na kesho hamna kazi. Leo hatuwezi kulala. Usingizi ushakata. Fuse za usingizi ushakata hapa. Leo tupo nje mpaka asubuhi.
Umeingia nusu finali, pressure inazidi kuwa kubwa zaidi kwa hiyo
Hakuna pressure baba, sisi tunapiga kila anayekuja mbele yetu. Pressure hiyo hamnaga. Kila anayekuja mbele yetu si kipigo.
Na kwa kifupi, profesa kabadilisha mbinu, sababu tunashindia ugenini, nyumbani wakija bado.
Kwa wale ambao labda wafahamu, hebu waambie tofauti ya Simba na Yanga ipo wapi?
Yanga timu kubwa, Simba timu ndogo.
Ukubwa lakini tofauti ya makombe unity Champions.
Ni ukubwa si ndio nilokupa? Wewe umetaka ni ukubwa. Yanga timu kubwa, Simba timu ndogo. Yanga imeenda, Simba imebaki. Sisi tunawakilisha kimataifa babu. Na tunawakilisha nchi. Unajua hii swala tunacheza hapa, unajua nchi nzima iko hapa unajua. Umeona viongozi kama ulivyoona. Kwa hiyo swala letu tunalowaambia kwamba Yanga ni timu bora, basi tumemaliza. Tunaondoka.